Na ndio maana anasema nitaondoa moyo wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Anaanza hivi, nami nitatia roho yangu ndani mwenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Ndio maana Zaburi ya 51 aya 16 inasema nini? Sadaka ninayopenda ni moyo uliofanya nini? Uliopondeka. Moyo wa nyama, moyo wa utii. Na ndio maana tunasoma katika Yeremia sura ya 17 aya ya 9 mpaka ya 10, anasema moyo huwa ni mdanganyifu. Utusomee haraka hapo mstari wa 9, Yeremia 17:9. Anasema moyo ni kiungo ambacho ni kidanganyifu. Twende haraka haraka, mmoja anaweza akatusaidia na yule mwingine ambaye anaweza akachukua Biblia hapa, twende haraka, atakuwa anatusomea hapa. Yeremia sura ya 17 aya ya 9 na ya 10. Yeremia 17, tusomee.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha.
Tulia. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tena una nini? Weka macho yako hapo, usiliondoe.
Una ugonjwa wa kufisha.
Na una ugonjwa wa kufisha. Maana ya kufisha, mwalimu tuambie nini? Kufisha, kunyausha, kufanya usifanye kazi. Una tabia ya yani moyo unafanya nini? Una badala ya kutanuka unasinyaa. Una ugonjwa wa kuficha.
Nani awezaye kujua?
Nani anawezaye kuujua moyo wa mtu? Nani anawezaye kuujua? Endelea.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake.
Asante. Anasema hakuna mahala ambapo Mungu anasema anauchunguza kiungo kingine chochote isipokuwa moyo. Anasema mimi Bwana ndiye nayeuchunguza nini? Nayeuchunguza moyo, kwa sababu katika moyo wako, moyo wangu mimi ndio unaotengeneza. Sikiliza nikwambie, sikiliza. Moyo ndio unaobeba imani. Moyo ndio unaobeba nini? Imani. Na imani ndio inazaa matendo. Kwa hiyo tendo lako lolote, chochote unachokifanya katika maisha yako ni matokeo ya nini? Ya moyo wako. Ni mazao ya moyo wako. Ndio maana anasema angalia, moyo huwa ni mdanganyifu, na Bwana anasema nini? Anauchunguza. Ndio maana tukisoma Methali sura ya 4 aya ya 23, anasema linda sana moyo wako, linda sana moyo wako, linda sana moyo wako. Methali anasema linda, kwa sababu ndio kiungo kinachodanganya sana. Mwenyekiti wa vijana, njoo hapa ukae hapa. Njoo ukae hapo tusaidie kusoma hapa pamoja na katekista. Anasema linda sana moyo wako, linda sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiko zinakotoka chemchemi. Tusomee Methali 4:23. Methali 4:23. Methali 4:23. Kwa nini anasema hivyo? Linda sana. Methali anasema linda sana moyo wako. Methali 4:23. Tusomee.
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana
Rudia tena, rudia tena.
linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Linda moyo wako kuliko yote unayolinda. Sikiliza nikwambie, usilinde nyumba, usilinde biashara, usilinde kazi, usilinde pesa, usilinde chochote, kwa sababu hayo yote yatatoweka siku moja. Lakini Kristo alisema pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kwa hiyo unalinda kila ambacho mwisho wa maisha haya kitaendelea kuwa na wewe, kinakuletea matokeo ya maisha yanayokuja. Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Ndio maana anasema linda. Endelea, endelea baba. Linda.
Maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima.
Kwa nini anasema linda? Kwa sababu ndiko zinakotoka chemchemi. Wangapi tunafahamu chemchemi, si ndio? Chemchemi ni eneo ambalo hata kuje joto la namna gani, jua la namna gani, pale panakutoa nini? Yale maji hapakauki. Wala ambao mmeshaenda Ndanda, kule Ndanda kuna eneo moja mlimani, eneo moja mlimani lina chemchemi pale. Ile chemchemi haijulikani ilitoka wapi. Hata kama jua litawaka miaka mingapi, ile chemchemi haijawahi kukauka. Na wanasema maji ya pale ndiyo maji safi na salama kuliko yote Tanzania. Haikuchimbwa na mtu yoyote, na ni maji ya baridi mno, yaani ukiyanywa yana ladha. Yale maji ya Ndanda yale yanatoka juu mlimani, lakini eneo hilo kwa sababu ya uharibifu wamejengea namna hii ili kulinda. Kwa hiyo anasema ndiko zinakotoka chemchemi za nini? Endelea kusoma.